Wokovu na neema. Jumapili hii ambayo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa 11. Nataka kuleta neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, na ujumbe wangu siku ya leo ninazungumza juu ya power of imagination. Nataka kuzungumza about power of imagination. Ndilo neno ambalo Mungu amenipa, ambalo ukilisikiliza kwa makini, neno hili litakusaidia na litabadilisha maisha yako, na kuna vitu kuanzia siku ya leo utaanza kuvibadilisha, na kuna hali ambazo zitaanza kubadilika katika maisha yako katika jina la Yesu. Na ninapozungumza about the power of imagination, nitangulie kusema ya kwamba imagination is the ability to form mental pictures or ideas in the mind. Ya kwamba imagination, na ninajua ninapozungumza about imagination unaileta sasa, unaona ile imaginations ambazo huwa unaziweka katika maisha yako. Inatuonyesha ya kwamba imagination ni uweza ambayo mtu anaweza kutumia kwa kiakili, anaweza kuleta picha ama ideas katika mawazo yake. Na ninajua vile tulivyo, pengine ni venye hauko unajua the power of imagination, na Mungu atakusaidia utaielewa. Huwa tunajaribu kuimagine. Unajua ya kwamba hata mwimbaji alitoa wimbo akasema ya kwamba uimagine ta Kikuyu song, ta imagine ũrĩa gũkahana igũrũ, ujaribu kuimagine vile kutakuwa mbinguni. Na mwimbaji huwa alitoa wimbo akasema ya kwamba ati ana imagine akifika mbinguni, akitembelea katika barabara za dhahabu na mambo mengi ambayo huwa anayataja katika wimbo ule. Kumaanisha ya kwamba wapendwa, mambo ambayo yale ambayo huwa tunayafanya na hata mambo yale ambayo unayaona katika maisha yetu huwa inaanza na imagination. Unapoiweka that thing in imagination, jambo lile linakupea uwezo na linakupea uwezo wa kuleta mambo yale kwa picha, na unaileta hata kwa ideas, unaiweka katika mawazo yako. Na wale watu ambao wanajua siri ya kutumia power of imagination wana uwezo wa kufanya mambo mengi na mambo makubwa zaidi. Kwa maana ukiangalia kwa mfano nguo ambayo umeivaa, kuna mtu ambaye huwa na kuwa na imagination ya nguo fulani ambayo ana imagine akiwa na nguo kama lile, na anapojua the power of that imagination, jambo lile analileta katika mawazo, ana imagine, then huwa inamsaidia vile atakavyofanya ndio kile ambacho ameweza kuimagine kiweze kumanifest. Na niona watu wengi huwa wana imagine mambo, na wanapoanza kuimagine mambo, mahali ambapo tu mtihani mtu anaanguka ni kwa sababu ya kutokubali mambo yale imanifest katika maisha yako. So kumaanisha siku ya leo ninaomba ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia, na akitusaidia tutaweza kuelewa zaidi the power of imagination, na kutoka hapa kuna vitu na mambo ambayo utaanza kuyazalisha katika jina la Yesu. Kwa maana every material thing that was created by human was first imagined. Ya kwamba chochote ambacho unaona kinaumbwa na mwanadamu huwa kinaanzia na imagination. Mtu anaanza kuimagine kitu hii. Sijui kama umewahi ona mtu ambaye ametamani simu fulani. Nipeane mfano na simu. Mpaka ana imagine akiwa na that phone. Anapoweka that imagination, jambo lile huwa linakuja, mwisho wake lina manifest. Imagination is the workshop of the man. Jambo ambalo ningetaka tujue lingine ni ya kwamba imagination Ambayo ninaitafuta kwa Kiswahili vizuri. Imagination ni workshop ya mwanadamu. Na tunajua ya kwamba tuna workshop ambazo huwa zinafanya kazi katika maisha haya. Workshop ni mahali ambapo vitu vinaundiwa. Ukitaka kuwa na kabati nzuri, unaendanga workshop. Unaambia mwenye workshop, nataka kabati na kaa hivi na hivi na hivi. Unamdesignia. Kiti kile kiko kwako, ulienda workshop na ukaweza kuambia yule mwenye anaunda, ninataka hivi na hivi na hivi. Na kuna wakati mwingine inafikanga hata bila kuona vitu ambavyo tunavitaka. Unakuwa na kitu ambacho kiko katika mawazo yako, that imagination ikaingia ndani yako. Hata unapoenda katika workshop, unajaribu kuelezea yule mtu, ninataka kitu inakaa hivi, ichongwe hivi na ifanane hivi. Ni vizuri tujue ya kwamba imagination kwa mwanadamu is like a workshop. Mahali ambapo wewe mwenyewe, wewe uko na workshop ndani yako. Mahali penye unaweka that imagination, unaweza kuunda vitu. Na katika hiyo workshop hapo ndipo unaonanga mzee anaanza kuimagine akiwa na ploti. Anaanza kuimagine ploti ile kama ameijenga. Anaanza kuimagine akiwa na gari. Kijana anaanza kuimagine kama ameoa, kama amefanya harusi. Kijana anaanza kuimagine kama amefanikiwa. Kumaanisha ya kwamba imagination vile inatuonyesha is the workshop of the man. So wakati unakuwa na those imagination, na ndio tutaenda tukienda kumalizia, utaona ya kwamba imagination inaweza kuwa in a negative way and in a positive way. Ndio Bwana Yesu atusaidie wale ambao wanatumia the power of imagination in a negative way, wabadilishe, waanze kuitumia in a positive way. Kwa maana shetani anajua the power of imagination. Anaweza tumia Mkristo na the imagination power, na Mkristo yule anatumika kuachia na kuleta mambo ambayo haiendi vizuri na haiendi salama. Imagination simply means the power of imagining something that could be without seeing it. Ya kwamba imagination inatuonyesha ya kwamba ni nguvu ambazo mtu huwa anaanza kuimagine vitu ambavyo hajaziona kwanza. Wapendwa, vitu zingine ndio tuzipate katika maisha yetu, kwanza huwa inakuja katika workshop, unaanza kuimagine. Na wapendwa, ukitaka kuenda mbali, hebu anza kutumia imagination yako vizuri in a positive way. Unaweza pata kuna mtu ambaye ako hapa ananisikiliza na maisha yake vile ilivyo, it is the power of imagination in a negative way, kwa njia ambayo sio nzuri. Umeipata Mkristo ambaye ako na the power of imagination in a negative way concerning biashara yake. Anaanza kuimagine hiyo biashara imefungwa. Anaanza kuimagine hiyo biashara imeisha. Anaanza kuimagine hiyo nyumba ambayo anakaa amepatwa na magonjwa. Mambo yote ambayo huwa unaona ina manifest in our lives inaanzanga na imagination. Na usipochunga that imagination ambayo tunaiweka katika mawazo yetu, huwa shetani anaishika na make sure imemanifest. Na ukitaka kuenda mbali, ninataka nikusaidie, nikuingize mahali ambapo utakuwa unakuwa na power ya imagination. Unaweka imagination ya vitu vikubwa na unaona zikizalika. Na mtu ambaye hana that power of imagination, wapendwa, shetani huwa anamupinga zaidi.
Mzee ambaye ameinuliwa, hata kama kwenu hakuna mtu ambaye amewahi tumiwa na nguvu za Mungu, mambo yale ni mtu ambaye inabidi aanze kuimagine, aingie katika workshop na aanze kuunda hii kitu na aanze kuona nguvu za Mungu zikiwa juu yake na Mungu akimtumia kwa njia kubwa. Wakati unaona watumishi wa Mungu, Mungu anawatumia kwa njia kubwa na mambo mengi yanafanyika, yanatendeka. Inaanzaga hapa na imagination. Mtumishi ambaye ameitwa na amejielewa anaanza kuimagine, nimesimama katika mkutano ambao umejaa millions and millions of people. Anaanza kuimagine vitu ambavyo hata hajaziona. Anaanza kuona viwete vikitembea, anaanza kuona viziwi zikisikia, anaanza kuona ishara na miujiza ikifanyika na ikitendeka. Anapoweka that imagination na anaishikilia, mwisho wake ina manifest. Ni nini kitafanya tuwe na wanabiashara mashuhuri ambayo watainuliwa na wataenda na watapenya katika mataifa? Inategemea. Kwa maana shetani anashikanga mtu hivi, alafu anakupeleka kwenu nyumbani ra. Ukianza kuimagine ukiwa milionea, shetani anaanza kukuambia hata nyanya ya nyanya ya nyanya yako hajawahi karibia, hata babu ya babu ya babu yako hajawahi. Na wewe unaanza kuimagine, na kweli kwetu hakuna mtu anaweza fika kiwango hiki. Lakini wapendwa, ninaomba Mungu wa mbinguni ya kwamba siku ya leo aweze kuachilia power of imagination in our lives, na that power of imagination ndiyo itamanifest na itusaidie tufike mahali ambapo haugefikiria, na ndio itakusaidia ushike vitu ambavyo haukuwa umefikiria unaweza zishika. Imagination is one of the critical success factor in life. Ni vizuri kanisa tuelewe the power of imagination. Hii ndiyo tu inasaidia mtu kwa njia kubwa aweze kusucceed katika maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. If you can know how to use imagination, the greater you are. Na ndio ninataka kwa uwezo wa Bwana, ninapolifundisha neno hili, nataka uanze kujiona, ujilete. Ndio neno la Mungu ni kioo, it's a mirror. Na wakati neno la Mungu linahubiriwa, huwa linafaa wewe mwenyewe unaliweka hapa na unaanza kujiangalia na neno hili. Hebu anza kuangalia kile kimefanyika katika maisha yako. Inaweza kuwa maybe it is the power of imagination, ukaitumia in a negative way. Na wale watu ambao huwa wanatumia the power of imagination in a positive way, huwa wanaona results. Umeiona mtoto mwenye amepelekwa shule, lakini ako na power of imagination in a negative way. Ndani yake amefix, anajua ya kwamba hata kama watu wanakuanga nambari moja, sio mimi na sio kwetu, haiwezekani kwetu. Na yeye ana imagine tu, na the power of imagination, position yenye yako ni mahali imagination yake imefika. Hebu angalia maisha yako vile ilivyo. Inaweza kuwa ni the imagination ambayo umetumia. Wapendwa, inafaa ukuwa umekaa hapa na hauna chochote, mfuko umekauka, hauna anything. Na the same you unatumia the power of imagination. Unasema mtu kama mimi siku moja nitakuwa milionea, na haujaiona na hata hujaiguza. But unatumia that power of imagination na unaanza kuona the goodness of power of imagination ni kutumia that power of imagination, na Na unampeleka mahala pale kwa mambo yale ambayo una imagine anaweza kuwa na anaweza fanyika. Jina la Bwana lipewe sifa. Huwa wewe una imagine nini? Do you know hata kufika mbinguni it is the power of imagination. Ikiwa wewe mwenyewe unaonanga una imaginiki venye utaenda shetani ya kugongange na nyundo huko kwake, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Inafaa kuwa Mkristo ambaye unajielewa, unatumia the power of imagination. Unaona Yesu amelikujia kanisa yake, na unaona kama umeingia na ukitembelea hizo barabara za dhahabu, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini kabla hatujafika kule ambapo tuna imagine kufika, kuna vitu ambavyo tunavihitaji hapa duniani. Kuokoka si kuokoka na kujazwa Roho na kukojea twende mahali tunaenda. Kuna vitu tunavitaka hapa, na hizi vitu ambavyo tunavitaka hapa tutazipata namna gani? Na tumetoka katika jamii hata hawakukaribia kukuwa na hizi vitu tunazitaka. Maisha yale ambayo tunataka iwe tuweke watoto wetu ni maisha ambayo hata tukitafuta kwa vizazi na vizazi na vizazi, hakuna hata mmoja alikaribia kufika hapo. Ni nini ambayo itakufanya wewe mwenyewe uweze kuingia mahali ambapo watu wenu hawakuingia? It is the power of imagination. Jina la Bwana lipewe sifa. Uanze kuona mtu kama wewe na uanze kuona jamii kama yako, uitoe kwa imagination za kwenu na vitu za kwenu, na uanze kuileta kwa njia ile ambayo unaanza kuimagine vitu vizuri zikifanyika. Shetani amejua the power of imagination juu ya maisha yetu, na ndio mara mingi huwa anatumia power of imagination kwa Wakristo kwa kufanya mambo ambayo ni mabaya. Sijui kama umewahi itumia power of imagination ukaona kitu kiovu kikifanyika na kabisa ukaona hiyo kitu kinafanyika na mwisho wake hiyo kitu ikafanyika. The same you, ikiwa shetani anakuonyesha unatumia that power of imagination, unaona ajali ikifanyika na kabisa hiyo kitu inakusumbua na unaona na mwisho wake inafanyika. The same you, kwa maana shetani amekuweka katika laini ya kutumia power of imagination na negative way. Unaweza tumia power of imagination in a positive way na uone mambo mazuri yakifanyika na inafanyika. Unaweza kuimagine umeingia katika biashara yako, unaanza kuona ya kwamba vitu vyote, I think kinye kinafanya Mkristo agongwe na shetani ni kwa mfano, saa hii nikiweza leta mtu nimweke katika power of imagination, nimwonyeshe ameenda katika biashara yake, zile vitu vyote ambavyo anaviuza ameviuza vyote, vimeisha, shelves zimebaki bure bila kitu yeyote. Hata item ya mwisho watu walikuwa wanang'ang'ania, ni mimi nitabeba, ni mimi nitabeba. Shida ya shetani mahali anatugonganga, unaanza kuimagine ni nani amewahi uza vitu vyote vikaisha. Shetani anakuambia you that one is impossible. Hakuna vile mpaka nakusikiza. Ai, hapana. Anakuambia hata kama pasi anasema hakuna venye unaweza uza vitu vyote viishe kwa shelf. Lazima kukuwe na ile ambayo Wakristo wanaipeanga jina mbaya mbovu, dead stock. Mkristo anaaminiki ya kwamba kazi na lazima kukuwe na hizo dead stock. So ukitaka kumwonyesha ya kwamba unaweza ingia kazini na chochote ambacho unauza, Mungu atume mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ambaye ametumwa aje anunue kila kitu. Within 30 minutes duka yote umefagilisha vitu zote na pesa zimeingia kwa mfuko, unaanza kufikiria venye utaendea stock. Shida tunaanza kuona that one is impossible, haiwezekani. Mtumishi wa Mungu nikaise Shuhuda na nikaona the power of imagination vile huwa inafanya kazi, ya kwamba mtu mmoja katika kanisa yake akawa akiuza vitu fulani na zikawa haziendi, zimekaa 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 zimekaa. Alipokutana na mtumishi wa Mungu akamwombea ombi, akamwambia ya kwamba vitu vyako vitaenda, na Mungu ameniambia ya kwamba hizo vitu zote utauza. Mkristo huwa alibeba that power of imagination, akaanza kuona duka yake ametumiwa customer, vitu zimeenda. Wanabiashara, kuuza vitu ambavyo uko navyo katika duka lako ni kutumia power of imagination. Unaona vitu vyote ambavyo nimevileta stoko yangu, unaanza kuimagine siku ambayo utaamuka siku moja hivi, customer asimame mahali ambapo huko akwambie, mimi ninahitaji hizi vitu vyote, nihesabie ni pesa ngapi. Akawa akisema, asubuhi moja iliamka, mtu aliingia katika duka lake, hata zile vitu alikuwa ameziita dead stock. Customer alimwambia, nimeitishwa hizi vitu vyote ambavyo naviuza, kuna mahali nimepewa order, ninataka unifungie vyote. Yeye mwenyewe akifikiria ati anaona vingine vimeparara kwa duka, anamwambia nataka kila kitu. Alimpea pesa, na hapo ndipo ilikuwa mwanzo ya mama huyu kufanikiwa, na ameendelea, amekuwa mwanabiashara mkubwa. Wapendwa kanisa, siku ya leo watu wanapewa hata unabii. Unaweza kuja hata uambiwe ya kwamba Mungu ameniambia atakufanya mtu mkubwa sana katika taifa hili. Usipotumia that power of imagination, unaanza kuuliza, ikiwa guka yangu alifika class 2, nyanya yangu ndiye alijaribu akafika 3, na pastor ananiambia ya kwamba nitakuwa mtu mkubwa katika taifa hili, hiyo kitu itawezekana? Unaona kwamba haiwezekani. Shetani anaanza kukuwekea power of imagination in a negative way. Wapendwa, ambia Bwana Yesu akusaidie. Hebu anza kuimagine mambo makubwa katika jina la Yesu. Ya kwamba can you imagine kenye unaweza imagine katika maisha yako kinaweza fanyika. Ati una imagine tu kama umeshika shilingi 5,000. Can you imagine ukitumia the power of imagination na 5,000? Badala utumie the power of imagination, unataja mpaka figure ambayo shetani mpaka aende achukue calculator afanye hesabu, ajue ni figure gani ulikuwa unahitaji na unahitaji iapply katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, watu wengine Mungu anataka watumie power of imagination. Toka kwenu. Wacha kuanza kuangalia vitu na vile vinaenda kwenu na vile viko. Unatumia the power of imagination ati na season hii. Kwanza wanabiashara saa hii wanatumia the power of imagination. Saa hii biashara iko chini na ndio yako bado inaenda ikienda chini, kwa maana wewe una imagine tu na season ambayo iko. Na the God we serve is not God of season. Mungu huyu ni wa season zote. Wakati wengine wanafikiria biashara inaenda chini, wewe uko na imagination biashara unauza. Saa hiyo ukitafuta wanabiashara unawaambia ya kwamba saa hii season hii unaweza pata faida ya pesa nyingi zaidi. Ataanza kukuambia saa hii Kenya hakuna pesa. Ni Kenya haina pesa ama ni wewe hauna pesa? Kenya haijawahi kosa pesa. Ni wewe hauna pesa. Ni wewe utumie the power of imagination. Pesa ziko katika mifuko ya watu. Mungu anatumia mtu mmoja na aje ya maybe your destiny connector wako. He is a billionaire, he is a millionaire. Wapendwa, si Yesu atusaidie tuanze kutumia the power of imagination. Student in the house, siwaze kuimagine katika darasa ulio ama katika kitando kile darasa lenye unasoma, uanze kuona ukimaliza form 4 ukipata grade nzuri yenye hata haijaingia compound hii. Na wale ambao huwa Fanyika na ikitendeka katika maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa la Mungu, ni vizuri tuweze kujua ya kwamba tuweze kutumia the power of imagination. Tukiangalia jambo lingine ninapoenda kumalizia ni ya kwamba shetani huwa anatumia hii power of imagination. Ya kwamba sijui kama umewahi imagine mtoto wako ni mgonjwa na finally akagonjeka, na hata huko umeona dalili yoyote, lakini ukasikia kitu kingine kinakuambia huko na una imagine na unaona akiwa mgonjwa, alafu unaona mpaka kama umempeleka hospitali. Wengine mpaka wanatumia that imagination, mpaka wanaona hospitali yenye walienda na madawa zenye walipewa. Wasiposhika that is spirit, jambo lile linafanyika na linatendeka. Kanisa la Mungu, ikiwa wewe shetani amekushika in a way ya kutumia power of imagination in a negative way, unahitaji Bwana Yesu aingilie mawazo yako na aingilie akili zako. Wacheni wapendwa, Mungu atusaidie na tusome katika First Chronicles 29 verses 18. Uende upate mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa David. David alikuwa anajua kutumia the power of imagination. Mahali ambapo utasoma, ukienda usome the whole chapter, utapata ya kwamba ni mahali Daudi alikuwa anashukuru Mungu kwa wimbo. Na kenye kilikuwa kinafanya aende ashukuru Bwana, kwa maana nyumba ya Bwana ama temple, hekalu la Bwana limeweza kujengwa na kijana yake Solomon kama vile ilivyokuwa imenenwa na Mwenyezi Mungu. First Chronicles 29:18. So unapata ya kwamba kile kilifanyika, jambo hili ambalo Daudi analishukuru siku hii na anaambia Bwana ni asante na akamuimbia wimbo, ni jambo ambalo lilikuwa limenenwa miaka mingi sana. Kumbuka mahali ambapo Daudi alikuwa anafikiria atajengea Bwana nyumba ama kanisa, Mungu akamkataza na akamwambia kijana yako ndio atanijengea. Daudi akajua ya kwamba chochote ambacho Mungu amesema na amenena nikikishika in a positive way, akaanza kuona nyumba ya Mungu imejengwa. Ukisoma utaona venye Daudi alijitolea vitu mingi na dhahabu nyingi mpaka hii nyumba ikakamilika na mpaka hii nyumba ikatendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, hata mambo yale umeyafanya katika maisha yako ni mambo uliimagine, uliyafanya kulingana na ile size uliimagine nayo. Hata hii kanisa venye tulijenga ni imagination ambayo ilikuwa na hii imagination, kwa sababu ilikuwa kidogo, nimeanza ni kuweka imagination ya juu. Imagination yangu ni kuona nimejenga cathedral ambayo ni kuu, ambayo ni nzuri. Vitu hizi usipoziona in spirit na uanze kuimagine kama zimefanyika, hauwezi ukaweza kuzitenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata ile nyumba unakaa, it is the power of imagination. Nimeona watu ambao wanajua kutumia the power of imagination. Kuna rafiki yangu ambaye sitamtaja jina, alikuwa anakaa nyumba single room, lakini hakuwa imagine, alikuwa naona sio mimi, ali keep on prophesying. Alionanga kikaa na maisha yake. Saa zingine tuache kusemaga ati watu ni kupenda kujiweka maisha ya juu. Ni watu wajua ambao wanajua kutumia the power of imagination. Akaimagine kama nina gari nzuri ninaliendesha, na imekuja kufanyika na kutendeka. Wapendwa, vitu vile ambavyo unavitaka katika maisha yako vinaanzanga katika workshop ya imagination. Hebu anza kuunda vitu huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nini hii ambayo unataka Mungu akufanyie? Ingia katika workshop ya mind yako ya imagination. Wacha kuimagine tu vitu twingine tudogo tudogo.
Wao plus wao wanaamini hawezi wakabarikiwa na pesa zaidi ya shilingi 2,000 ama 3,000. Na mtu kama hiyo akiona 2,000 anaonaga kama ni millions and millions of money. Kwa maana the power of imagination ndani yake wenye ameiset, ameiweka kiwango ile. Wapendwa, siwaze kuimagine mtu kama wewe ukiwa mtu mkubwa. Siwaze kuimagine ukiwa kwa ofisi fulani watu wakiingia. Siwaze kuimagine ukiwa katika huduma fulani. Siwaze kuimagine ukiombea viwete watembee, vipofu wakiona. Unaanza kuona ukiinua mkono wa Bwana hivi, mambo inafanyika na mambo inatendeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana lipewe sifa. Hana in the Bible, in the book of First Samuel, hakuwa na mtoto. Maandiko inasema mume wake akawa mke mwingine na hakupata mtoto. Mahali ambapo neno la Bwana linatuletanga ya kwamba Penina alikuwa ameanza kudhihaki Hana, watoto wake walikuwa wakubwa, lakini the power of imagination kwa mawazo ya Hana, yeye hakuimagine akiwa tasa. Alikuwa naona siku moja nitashika mtoto, na hakutoka hapo. Na ndio ilifanya huyu mama alikatalia katika madhabahu na akajua kutumia the power of imagination. Hana alikuwa anachekelewa na Penina. Penina anapita na watoto wake hapo, waonyeshe Hana venye ako na vijana, na namuonyesha wewe hauna, na mzee ni mmoja. Lakini Hana akatumia the power of imagination. Kila siku akiamuka alikuwa naona nimeshika mtoto. Hakukubali kuweka mawazo yake aiweke ati mimi ni tasa. Hana angeishi bila mtoto kama angetumia the power of imagination. Angeanza kuona kweli mimi nimezeeka, mimi ni mzee. Nini nilifanya Abrahamu mke wake Sara akaletewa unabii, akaambiwa a time like this next year utakuwa na mtoto. Alikuwa amekamatwa kiasi, akacheka. Mtu akiwa na negative imagination mpaka ana smile. Alijiuliza, hawa wazee wanajua kenye wanaongea. Mimi mama wa miaka 90 na mtoto ni vitu viwili tofauti. Nashukuru Baba wa mbinguni, mbingu ikamumulika, ikaambia Ibrahimu, mke wako amecheka, na ni Bwana Yesu ameongea. Mpaka alikuwa ameanza kuingia tena kudanganya, sijacheka, sijacheka, akaanza kujitetea. Lakini alipoona kweli aliyenena lazima afuatilie, akaanza kuimagine a time like this next year nitakuwa na mtoto. Siingie kiwango ya kuweka imagination nzuri, uanze kujitabiria na unasema a time like this next year, level ambayo niko sio level ambayo nitakuwa nimeingia mahali. Simama tumalizie katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Carl Sagan akasema jambo moja ya kwamba imagination will often carry us to world that never were, but without it we go nowhere. Ya kwamba Carl Sagan alisema ya kwamba the power of imagination ina uwezo wa kubeba mtu imupeleke katika mataifa mahali penye hajawahi enda. Unataka kwenda Amerika, unataka kwenda Juba, everywhere unataka kutembea katika taifa hili, tumia the power of imagination. Anza kuona umeingia katika uwanja wa ndege, umesindikishwa na umebeba ile briefcase ambayo ilipitishwa watu wakienda uwanja wa ndege wanavuruta hivi, na staili ingine wakikanyaga polepole, akienda kuingia flight, akienda mahali anaenda. Kenye kitafanya uende huko, it is the power of imagination.
Hii vizuri, uanze kuona haiwezekani, haitawezekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Unataka kuwa mwanabiashara mashuhuri mkubwa, wacha kufanya comparison ya faida ambayo unapata sasa. Unaangalia faida na mwanabiashara mwenye anaendea vitu mpaka ng'ambo, unasema faida kama hii haiwezi fika ng'ambo. Wachana na faida, tumia the power of imagination. Anza kujiona ukiingia ndege, ukiendea vitu China. Anza kujiona ukiingia ndege, ukienda all over the country, ukiwa mwanabiashara mkubwa. Unataka kuwa mhuduma mkubwa, hebu anza kutumia the power of imagination. Hebu anza kuona ukifanya mambo katika jina la Yesu. Ombea mawazo yako. Hebu anza kutransform mawazo haya tunapoyamalizia. Inaweza kuwa kile kimekufunga na kile kimekuwekea limitation ni kwa sababu ya imagination ambazo huwa una imagine. Usimruhusu shetani ashike mawazo yako ya kwamba mpaka umetumia the negative power of imagination mpaka unaotaka ukifilisika. Wapendwa, shetani akishika mawazo haya, mtu anaonanga kila wakati ndoto zenye unaotanga ukifilisika, unaotanga ukikimbishwa na wezi, unaotanga ukinaswa, unaotanga ukifanywa sarakazi. Siwaambie Bwana, nibadilishie mawazo haya na nijue kutumia nguvu zako, na nikitumia nguvu zako Bwana wa rehema, nitaweza kuenda na kuna mahali ambapo nitaingia katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, vitu vyote ambavyo tunavitaka viko. Tunataka kuingia kiwango ya vitu vianze kumanifest katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye atabeba neno hili, atalishika, aanze kuimagine mambo ambayo ni mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri ikifanyika katika maisha yake. Na ndio nilikwambia ya kwamba shetani anaweza kuletea the power of imagination ya kuzimu. Unatumika kufikiria mambo maovu na mabaya. Na ndio unaona hata wale watu huwa wanatekeleza na wanafanya dhambi. Ukiwahi sikia ya kwamba mtu amefanya dhambi, ameenda amelala na mke wa wenyewe, mume wa wenyewe, inaanzanga na imagination. Anaanza kuimagine kama amelala na huyo dada, huyo ndugu, kama amefanya dhambi na yeye. Finally inafanyika na inatendeka. Wapendwa, inahitaji Mungu ashike mawazo yetu na atakaze mawazo yetu katika jina la Yesu. Jehova, ninakushukuru ni kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Wewe ni Baba mwema na wewe ni Baba mwaminifu. Ninaombea akili na mawazo ya wapendwa hawa katika jina la Yesu. Na kwa maana Jehova Mungu umetuzungumzia kuhusu power of imagination, tunaomba Baba wetu tuanze kuingia katika kiwango kile. Wacha watu hawa waanze kuona maisha yao imebadilishwa, waanze kuona jamii zao kama zimesimamishwa, waanze kuona watoto wao kama wameinuliwa zaidi, waanze kuona Baba wetu huduma ambazo ziko ndani yao kama zimeinuliwa. Jehova, ninakushukuru, ninakuinua, kwa maana hili ni neno ambalo tutalitumia, tutakimbia nalo. Ni neno ambalo Bwana tumeanza kuimagine kama Bwana umetuinua kiwango cha juu zaidi, kama kanisa hili na kama madhabahu haya. Jehova, tumeanza kuingia katika imagination, tumeanza kuona mambo mengi ikifanyika na ikitendeka. Tumeingia katika imagination, tumeanza kuona watu wakimuogopa Mungu, watu wakipenda Mungu, watu wakitumika kwa njia ambayo ni ya juu zaidi. Hivyo ndivyo power of imagination inaweza fanya. Ambia Bwana akusaidie. Wachana na hasara ambayo ulipitia wiki jana. Wachana na vitu vyote na vikwazo vyote. Ikiwa kiwango, ingia kiwango ya kuona mambo mema ikifanyika na ikitendeka. Bwana, ninaachilia neema jipya siku ya leo ya watu ambao Baba wetu watatumia nguvu hizi Watatumia nguvu hizi Bwana kwa njia nzuri. Bwana, ninaomba ya kwamba itafanyika katika maisha yao. Kuna watu Baba wetu wameanza kuona kama wameinuliwa kwa kiwango ya juu. Na Jehova Mungu, ninaomba kwa uwezo wako, vile Bwana wameanza kuona jambo lile, Bwana wataweza kuingia kwa nafasi ya kulizalisha katika jina la Yesu. Wapendwa, wakati mtu anatumia the power of imagination, hii ndio inafanyaga mtu awe na bidii ya kuzalisha. Unielewe vizuri, hautatumia imagination na ukae chini. Unapotumia the power of imagination, ndio inasukumanga mtu aingie kilindini, ndio aweze kuzalisha kile ambacho kimeingia katika mawazo yake. Ukitaka kuwa mwanabiashara mkubwa, ni uanzie na the power of imagination, na itakufanya jambo lile utalishika na utafanya kwa bidii na kwa vyovyote ambavyo itawezekana, na kile kitagharimika nguvu zako, bidii yako, mpaka kile kitu kinazalika. Wapendwa, kile kinafanya watu wakose kuzalisha mambo ni kwa sababu ya kukosa the power of imagination. Na hiyo ndio nimekuja kukuombea Bwana iwachilie katika maisha yako. Bwana, ninaombea mawazo ya watu hawa. Ebu waanze kuona mambo makubwa. Ebu waanze kuona mambo mema ikifanyika katika maisha yao. Hata kama wengine wamefungwa na vifungo vya jamii ambayo imetoka imenaswa na imeshikwa na vitu nyingi, Bwana, ninaomba ukaweze kutenga hawa na mawazo kama yale katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana nikiwabariki, nikiwaombea wiki hii, nikinena uweza wako utakuwa juu yao. Kuna watu Baba wetu neno hili litawafanyia kazi. Kuna watu neno hili litawakomboa. Neno hili Bwana litawabadilisha katika jina la Yesu. Wameanza kuimagine na kuomba mambo makubwa. Haijalishi kile wanapitia saa hii, lakini Bwana, mahali ambapo utawapeleka Bwana ni kile wanaona siku ya leo. Ninataka Bwana kuvunja na kuwa disconnect na the power of imagination in a negative way. Wengine shetani ameshika mawazo yao, huwa wana imagine mambo mabaya yakifanyika na yakitendeka. Na Baba wetu, mambo yale yamekuwa yakimanifest, yakifanyika. Ninatenga na kukemea roho ile katika jina la Yesu. Jehova Baba wetu, haitawaona wala haitawafuata katika jina la Yesu. Na wale ambao Bwana nimeondoa roho hii, nimewaconnect na the power of imagination in a positive way. Na ninaomba kuna mambo itazalika katika jina la Yesu. Naomba wiki ambayo Bwana tunaingia, tumeingia wiki ambayo tunaona makuu mbele yetu. Ni wiki na mwezi ambao tunaona ushindi. Ni mwezi ambao tunaona baraka nyingi, kibali na uwezo wako Bwana uko mbele zetu. Na kwa maana yale ndiyo Baba wetu tunayaona, ninaomba ya kwamba hayo ndiyo itakayotimia. Wanaona kiwango ya kuinuliwa zaidi, kufanikiwa, kutumiwa kwa njia kubwa Bwana, hayo ndiyo tunaenda kuipush mpaka Bwana izalike katika jina la Yesu. Ninanena Monday Bwana iwe ya baraka kwao katika jina la Yesu. Na wiki hii Bwana, ninapobariki wiki Bwana wa rehema, watu wako hata waendapo katika biashara, the power of imagination in a positive way ndiyo itakaowaongoza. Mtu ataingia katika biashara yake, anaona biashara ambayo imeinuliwa, anaona biashara ambayo imebarikiwa, anaona kazi ambayo imefanikiwa katika jina la Yesu. Ninanena Monday iwe baraka kwao, Tuesday wacha iwe baraka, Wednesday iwe baraka, Thursday baraka, Saturday baraka, Sunday baraka katika jina la Yesu. Asante kwa maana siku zote ni baraka, usiku na mchana, kila dakika, kila wakati. Baba wetu, ninanena baraka. Na kwa maana kuna watu shetani anawekanga kiwango ya imagination ya maovu, Bwana, watu hao umewaondolea. Ninawabariki nikinena baraka zako Neema, ushindi na kibali andamane na wao. Kwa jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Shalom, shalom.